Shomari Kapombe, huyu ni nyota mwandamizi, huyu ni mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mmoja kati ya nyota ambao amehudumu ndani ya kikosi hichi kwa muda mrefu kweli kweli, akiwa pamoja na Mohamed Hussein, na mchango wao umekuwa si wa kufananishwa kwa namna moja ama nyingine. Their contribution has been so amazing, na wameendelea kuwa na mchango mkubwa. Shomari Kapombe ni nyota ambaye alikulia katika kikosi kile cha Azam Academy na akapandishwa katika kikosi cha kubwa cha Azam Football Club, na at the end of the day, mara baada ya kutoa taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 2014 2015, Simba Sports Club wakaweza kuondoka na saini yake, na from that day hadi tunavyozungumzia hapa amekuwa ni mtumishi wa Simba Sports Club katika kiwango bora sana. Mmoja kati ya wachezaji ambao pia walipitia nyakati ngumu wakati of course anajitafuta kisoka mara tu alipoingia Simba Sports Club. Aliwahi kukaa nusu msimu akiwa majeraha, akiuguza majeraha yake pale South Africa, kwa maana ya Afrika Kusini. Alitoka pia akapelekwa India akatibiwa huko, na watu walishasema kabisa kwamba Shomari Kapombe will no longer play football, na watu walishamkatia tamaa, lakini kwa sababu mipango ya Mungu na makusudio yake ya kitofauti, leo anafanyia mahojiano hapa na Sebastian Kifaru ambaye ni presenter na ni reporter wa Simba Sports Club, akiwa na furaha kubwa sana kumuona mchezaji huyo mahiri hodari, experience kubwa aliyokuwa nayo inaendelea kuisaidia Simba Sports Club. Tunafahamu juu ya mchango aliokuwa nao Shomari Kapombe, contribution yake licha kwamba na weakness zake kama binadamu uwanjani, lakini ana mchango mkubwa sana hadi katika historia ya records nyingi zilizowekwa na Simba za kutinga hatua ya robo finali michuano ya mabingwa barani Afrika four times consecutively, yeye akiwa ni mmoja ya watu waliohusika kwa moja kwa moja ili katika kuifanya Simba kuwa timu tishio. Yeye ndiye ambaye ametoa mataji mengi zaidi akiwa na Simba Sports Club.